Ya Kiswahili, akiba ni kitu kinachotengwa kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Akiba ni kitu ambacho kinatengwa au kinatunzwa kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Akiba ni kiasi kinachowekwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kinawekwa kiasi kwa ajili ya kutumia baadaye, kinaitwa akiba. Nilisema kwa wale tuliokuwa pamoja katika semina kwamba matumizi, mapato toa matumizi, salio linaitwa akiba. Mapato toa matumizi, salio lake linaitwa akiba. Akiba ni kitu kinachotokana na mapato ya mtu. Baada ya kuweka matumizi yake, basi anatoa kitu kinaitwa akiba. Lakini akiba sio lazima itokane na matumizi yaliyokwisha fanyika. Unaweza ukaratibu mapema ukatunza akiba kabla ya matumizi. Nilisema katika semina hii kwamba wakati Yusufu akiwa kule Misri, Biblia inasema Farao baada ya kuota ndoto ikamchanganya. Yusufu alipopewa nafasi ya kutafsiri ndoto, alimwambia mfalme Farao hivi: katika miaka 7 ya shibe lazima sehemu ya 5 ya chakula kinachopatikana itunzwe. Sehemu ya 5 ya chakula kinachopatikana itunzwe ili iwe akiba kwa ajili ya wakati mwafaka wa baadaye, maana itakuja miaka 7 ya njaa. Sasa hiyo miaka 7 ya njaa itasaidiwa na kile kitakachokuwa kimetunzwa. Sasa Yusufu akatoa ushauri atafutwe mtu mwenye akili na hekima ili asimamie utunzaji wa vyakula. Katika nchi ya Misri hakuona mtu mwenye uwezo huo, akaonekana Yusufu ndiye mwenye uwezo huo, kwa sababu si tu akili, lakini hekima, uwezo wa kutenda. Nilizungumza katika semina yetu, kuna mambo matatu yanayotofautiana kidogo. Jambo la kwanza linaitwa maarifa, jambo la pili linaitwa ufahamu, jambo la tatu linaitwa hekima. Mungu ana vyanzo vingi vya kutuhabarisha. Anatumia taarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali vya kutupatia. Musa alipokuwa kwa mkwewe akiwa anachunga ng'ombe, Mungu alisema naye. Aliona maono, kichaka kinaungua lakini hakiwaki moto, kinawaka moto lakini hakiteketei. Baadaye akasogea kuona, anasema ni nini kinachoendelea? Aliposogea Mungu akasema naye. Lakini Mungu aliposema naye kwenye kichaka, akusema naye tena kwenye kichaka. Wakati amekuja ameanza kazi rasmi, Mungu akusema naye tena kwenye kichaka. Siku moja Musa akiwa amekaa anawaamua watu, akaja mkwe wake kumtembelea. Alipofika akamuuliza Musa, hiki unachofanya ni nini? Akamwambia, baba, watu wananijia kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanapiga foleni, wenye matatizo, mwenye shida kwenye mpaka wake, mwenye matatizo ya ndoa, mwenye ugomvi na mtu, kila mtu anakuja matatizo mbalimbali, mara mmoja na tatizo na jirani yake, wote wakija natatua matatizo yao. Mkwewe Musa Yethro akamwambia, hili jambo unalofanya sio zuri, kwa lugha nyingine ni baya. Sasa je, ni mbaya kuamua watu? Ni mbaya kuwasikiliza watu? Ni mbaya kuwahudumia watu? Mkwewe akamwambia, jambo hili unalofanya sio jema, utadhurika wewe na watu wanaokusimama kupokea msaada kutoka kwako, nao wako hatarini. Akamwambia, nisikilize, nikupe ushauri. Fanya hivi, wewe chagua watu, na ukishachagua watu waweke, mmoja asimamie maelfu, mwingine asimamie 50, mwingine asimamie 100, mwingine 50, mwingine 10. Maana yake weka watu kwenye ngazi watakao kusaidia. Mambo yaliyo mazito hayo sasa wataleta kwako. Ushauri ule ukaonekana umetoka kwa Bwana. Bwana ana vyanzo vingi vya kutuhabarisha. Sasa somo letu ni akiba, utunzaji. Katika mambo ya msingi Ambayo wanadamu huyatunza, hutunza vitu viwili. Wanadamu hutunza vyakula na hutunza fedha kwa ajili ya matumizi ya wakati wa baadaye. Wanadamu wanatunza vyakula na wanatunza fedha. Hiyo ni rahisi, na kila mmoja anaweza akafanya hivyo, akatunza fedha na akatunza chakula. Nilisema jana kwamba kwenye mapato yako unayopata, 10% sio yako, ni ya Bwana. Katika kila unachokipata, 10% sio yako, ni ya Bwana. Na katika kila unachokipata, 20% ni yako ya kutunza. Sasa hapo tunagawanyika kwenye mtazamo, maana ukipata unaona hakitoshi, lakini fedha huwa haiwi nyingi wala haiwi chache, isipokuwa nidhamu ya mtumiaji. Kwa kila unachopata, 10% ni mali ya Bwana, 20% ni mali yako ya kutunza. Nirudie tena, 10% unampelekea Bwana, 20% unatunza, ni akiba kwa ajili ya wakati wa baadaye. 70% ya mapato yako ni matumizi yako ya kila siku. Hiyo ni kanuni. Kanuni hii haijalishi mtu ana pesa au ana fedha, inapaswa ifuatwe tu na watu wote ili uwe salama kwenye maisha yako ya baadaye. Mambo ambayo mwanadamu anapaswa kutunza, ukiacha chakula na fedha, mwanadamu anapaswa kutunza maagizo yote anayoyapata. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, Biblia inasema itakuwa ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya yote ni kuagizayo leo, ndipo baraka hizi zitakapokuijia na kukupata. Kusikia kwa bidii na kutunza. Kitu ambacho kinawasumbua watu sana ni kutunza. Mambo mengi yanazungumzwa, watu wanasikia mambo mengi, lakini watu wanatunza machache katika yale wanayoyasikia. Ujitahidi sana kutunza kila jambo unalolisikia kutoka kwenye vyanzo sahihi. Labda nirudie tena. Ukiwaangalia watu wote waliofaulu na kufanikiwa ni wale ambao waliyatunza maagizo. Biblia inasema Mungu anawatoa wana wa Israeli, anawaambia itakuwa mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii kutunza. Sio tu kusikia, haitoshi. Mwanadamu ana shida moja ya utunzaji. Fedha zinatunzwa benki, mahali ambapo pana usalama zaidi. Maagizo yanatunzwa moyoni. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa lugha rahisi ni kwamba moyoni mwangu nimetunza maagizo yako, nimetunza sheria zako, nimetunza makatazo yako, ili nisije nikakutenda dhambi. Ndivyo anavyosema mwandishi wa Zaburi, kwamba ndani ya moyo wake, ili awe salama, yeye ametunza maneno ya Mungu. Utunzaji wa maneno ya Mungu na maagizo ya Mungu utatusaidia wakati mwafaka wa uhitaji. Wakati wa kujaribiwa kwako haupewi nafasi toshelevu sana kutafuta mistari ya kusimamia. Wakati wa kujaribiwa kwako, kinachokusaidia ni akiba ya yale uliyoyatunza moyoni mwako. Picha moja nikupe ya haraka. Bwana Yesu anajaribiwa na Shetani. Shetani anamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate ule. Nakumbuka Yesu ana njaa sio ya siku moja, sio ya wiki moja, njaa ya siku 40. Kwa kwake chakula ni cha muhimu sana na ni hitaji kubwa. Lakini Yesu anamwambia Shetani, imeandikwa, usijaribu, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa Kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Yesu alikuwa ameyatunza maneno ya Mungu ndani yake. Ulipofika wakati wa kujaribiwa, alitoa kwenye akiba yake aliyotunza, akamjibu shetani. Alafu mambo maisha yakaendelea. Shetani naye akamwambia, kama ni hivyo sawa, imeandikwa, jitupe chini, naye atakuagizia malaika watakudaka juu juu, usije ukajikwaa mguu wako. Yesu akarudi kwenye akiba ya moyo wake akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani akaona tena hiyo imekuwa, akampeleka kwenye kilele kikubwa sana, akamwambia, angalia yote haya unayoyaona, ukinisujudia nitakupa. Yesu akarudi tena kwenye akiba yake ya moyo akamwambia, imeandikwa, msujudie na umwabudu Bwana Mungu peke yako. Biblia inasema shetani akamwacha akaenda zake. Ushindi wa Yesu ulitegemea akiba aliyotunza moyoni mwake. Alitunza maagizo ya neno la Mungu kwenye moyo wake. Kwa hiyo ulipofika wakati wa matumizi aliyatumia vizuri. Uwe makini sana unapoingia nyumbani mwa Bwana kuyatunza maneno ya Mungu unayoyasikia. Biblia inasema mtoto Samueli akakuwa akaongezeka, naye akuliacha neno la Bwana lianguke. Biblia inasema Samueli alikuwa makini sana katika kila neno alilolisikia. Biblia inasema akuliacha lianguke, maana yake alilikamata, akalitunza, akalitumia kwenye maisha yake ya baadaye. Samueli ni mmoja kati ya watu waliofaulu sana kwa sababu alikuwa mtunzaji mzuri wa maneno ya Mungu. Mara nyingi tunapata fursa ya kusikia maneno ya Mungu, lakini tunakuwa wasahaulifu sana. Mungu anataka tuyatunze maneno yake yatusaidie wakati wa uhitaji. Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi kwenye akiba ya moyo wako. Neno la Kristo na likae kwa wingi kwenye akiba ya moyo wako. Haitoshi kuwa na Biblia 3 au 4 za tafsiri tofauti ndani ya kabati yako au ndani ya nyumba yako. Inatosha sana kujaza, kutunza neno la Mungu ndani ya kabati ya moyo wako. Unapoyatunza maneno ya Mungu yatakusaidia wakati wa uhitaji. Nazungumzia habari ya akiba. Akiba ni kitu kilichowekwa, kilichotengwa, kilichotunzwa kwa matumizi ya wakati muafaka. Unapofika wakati muafaka wa kutumia, utatumia akiba uliyoitunza ndani yako, na kama huna akiba basi utazidiwa. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 10, ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Maana yake iko hivi, ukizimia wakati wa kujaribiwa, akiba yako ni ndogo. Akiba ulionayo ni ndogo, yaani hujatunza vya kutosha. Kwa hiyo kwa sababu huna vya kutosha, basi ukija wakati wa taabu unafilisika, unashindwa kuendelea, unazidiwa kutunza maagizo yote ya Mungu. Kulitunza neno la Mungu litatusaidia wakati muafaka unapofika. Kwa usiwe msikilizaji wa neno tu alafu ukawa msahaulifu katika yale ambayo unapata nafasi ya kuyasikia, yatunze. Kuna wakati utafika yatahitajika sana na utayatumia. Jambo kubwa nalotaka nizungumze na wewe kwa muda huu uliosalia ni akiba ya tabia ya matendo mema. Maisha yetu, tabia na mienendo yetu inatusaidia kupata matokeo mazuri nyakati za baadaye. Kila unachokifanya kinatunzwa kwenye kumbukumbu Ya Mungu. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kisha kikafunguliwa kitabu na vikafunguliwa vitabu. Kitabu kilichofunguliwa kilikuwa kimeandikwa majina ya watu, ni kitabu cha uzima. Lakini baadaye vikafunguliwa vitabu, vitabu vilivyoandika matendo ya watu. 14:13 Ufunuo. Biblia inasema nikasikia sauti ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam wapate kupumzika baada ya taabu zao. Kwa nini? Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Maana yake ni kwamba Bwana anatunza rekodi ya matendo yetu. Matendo yetu yatatuweka mahali ambapo tunapaswa kuwa. Mara nyingi sisi makasisi tunapokuwa tunaendesha ibada au misa wakati wa kuzika, wakati mwingine huwa tunajaribiwa, tunasema Mungu amweke mahali pema ndugu yetu Mariwa Manumbu, kwa sababu sasa unaposema amweke mahali pema Mariwa Manumbu, sio kazi yako wewe kumwambia Mungu amweke wapi Mariwa. Mungu anayajua maisha ya Mariwa yalivyo, anazijua njia zake, anajua mapito yake. Yeye atamuhifadhi mahali panapomstahili kuwa, kwa sababu matendo yake yanafuatana naye. Sio maombi yetu na wala sio maneno yetu, ni matendo ya mtu yatachagua mtu awe wapi. Biblia ina maneno magumu sana, inasema watu wengine matendo yao yanafuatana nao, wengine yanawatangulia. Yaani kabla haujafika tayari matendo yako yalishafika, alafu yanakukaribisha wewe uwepo pale ambapo unapaswa kuwa. Maisha yetu mema ni akiba kwa ajili ya wakati muafaka ujao. Maisha yetu mema ni akiba kwa ajili ya wakati mwafaka ujao. Jitahidi sana kuwa mwenye haki na kuishi maisha ya haki ukijua ni akiba kwa maisha ya wakati ujao. Maisha mema yatatupa fursa ya kuishi pamoja na Mungu, lakini maisha mema yataleta baraka na manufaa makubwa kwa uzao wetu. Hebu nisome maneno haya alafu nikupe tafsiri yake kwa haraka. 15:6 Mithali. 15:6 Mithali. Biblia inasema katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu. Katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, lakini mapato ya mtu mbaya huwa taabu. Mtu mbaya akifanikiwa, mapato yake ni kero tupu, ni kero tupu. Yanaweza yakamfanya akafa haraka kabla ya wakati wake, kwa sababu ya mapato kuwa mengi. Maana yake nini? Atakunywa sana, ataishi maisha ya hovyo, kwa hiyo atapoteza maisha yake, na hata mapato yake anayoyapata hayawezi kusaidia uzao wake, kwa sababu ni mtu mbaya, yataliwa na watu wa hovyo. Ndivyo ilivyo mapato ya mtu mbaya huwa ni taabu tu, lakini mapato ya mwenye haki ni akiba kwa wanaye na kwake mwenyewe. Biblia inasema katika nyumba ya mwenye haki imejaa akiba nyingi. Moja kati ya akiba kubwa ya mwenye haki ni matendo yake, ni tabia yake. Tabia ya mwenye haki husaidia mavuno ya watoto wake au mavuno ya watoto wa watoto wake. Nikupe picha ya watu watatu kwa haraka, na utaona jinsi ambavyo maisha yao yalileta mavuno makubwa kwa uzao wao. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Biblia inasema ninapendezwa na moyo wa Daudi. Daudi ni mtu wa ajabu sana. Mpaka Yesu aliyezaliwa Anaitwa mwana wa Daudi. Sulemani alipofanya makosa, Mungu akataka kumwondolea ufalme, akasema, lakini kwa sababu ya baba yako Daudi sitauondoa ufalme mikononi mwako, nitasubiri mbele ya mjukuu wako. Lakini Mungu bado akasema, kwa sababu ya Daudi, pamoja na kuondoa ufalme, nitabakisha angalau kaufalme kadogo kutunza kumbukumbu ya Daudi. Ndio maana unaona walipomkataa Rehoboamu, yalibaki makabila mawili, wakabaki upande wake ili kutunza kumbukumbu ya Daudi, kwa sababu alikuwa mtu mwenye haki. Kwa sababu ya maisha yake na matendo yake, Bwana aliukumbuka uzao wake. Sauli alikuwa mtu wa ajabu sana, kama hajielewelewi hivi, lakini alizaa mtoto mmoja anaitwa Yonathani. Yonathani alikuwa mtoto mwenye akili njema, mwenye tabia nzuri, na aliishi vizuri sana. Pamoja na kwamba ni mtoto wa mfalme, yeye hakujali hilo, aliishi maisha ya haki, maisha mazuri sana. Siku moja akamwokoa Daudi na hila za kuuawa na baba yake. Siku nyingine tena akamwokoa Daudi na hila za kuuawa na baba yake. Yonathani akajenga ukaribu na Daudi, maana aliona Daudi ni mtu mwenye haki. Siku moja ikafika, Yonathani akafariki, Sauli akafariki. Daudi akiwa katika ufalme wake akakumbuka akiba iliyotunzwa na mtu mmoja anaitwa Yonathani. Akayakumbuka maisha ya Yonathani, maana maisha mema, matendo mema, tabia njema huwa inaongea. Akakumbuka tabia za Yonathani, akauliza watu, je, hajasalia mtu yoyote katika nyumba ya Sauli nimtendee mema kwa sababu ya Yonathani? Sauli mwenye tabia mbaya kwa sababu ya Yonathani. Mtu mmoja akasema, ndio, kuna mtu nasikia sikia yupo anaitwa Siba, hebu tumwendee Siba. Bwana, yuko mtu mmoja anaitwa Mefiboshethi, lakini mlemavu, ana kilema cha miguu, hawezi kutembea, ni kilema, mlemavu. Huyo tu ndio amesalia. Na kwa desturi ya Wayahudi, mlemavu hawezi kukanyaga ikulu, analeta balaa, analeta mkosi. Vilema walikuwa waruhusiwi kuingia ikulu. Ikulu palionekana ni mahali patakatifu sana. Kwa hiyo hawa walemavu wanaonekana kama watu waliopata balaa, wenye laana, hawakupaswa kuingia. Lakini kwa sababu ya akiba aliyoiweka Yonathani ya matendo yake, kilema aliingia ikulu. Wakambeba Mefiboshethi, wakamleta mbele ya Daudi. Daudi alipomwangalia akashangaa, akasema, wewe ndiye Mefiboshethi? Akasema, naam bwana wangu, mimi ndiye. Akaogopa Mefiboshethi, akasema, mimi hapa mbwa mfu. Kwa nini? Alijiona hana thamani mbele za watu, na bahati mbaya ameingia mahali palipojaa utukufu mwingi, yaani ameingia ikulu, akajiona sasa nafanyaje? Ameingia mahali ambapo ni ikulu. Akasema, Daudi akamwambia, sasa kuanzia leo utakula mezani kwangu siku zote, kwa sababu ya maisha na tabia za Yonathani baba yako. Haijalishi wewe ni kilema, utakula mezani kwangu. Mashamba yote yaliyochukuliwa yakatekwa yatarudishwa, alafu wewe watakuwa wanakulimia wewe, wanakusanya mapato wanakuletea, ila kula mezani kwangu. Na bado watu watakutumikia, utatumikiwa na watu. Kwa nini? Daudi anakumbuka wema, Aliyoutenda. Matendo yetu mema huwa ni akiba kwa baadaye, ni akiba. Mtu mmoja anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa mtu wa kawaida tu, alikuwa Myahudi na amechukuliwa amekwenda utumwani, yuko maisha ya utumwani, ni mkimbizi. Siku moja akiwa katika shughuli zake za kazi, anafanya kazi, akagundua kuna njama zimewekwa za kumuua mfalme Ahasuero. Akasikia kuna njama zimepangwa za kumuua mfalme. Alipozisikia zile njama, akatuma ujumbe, akasema, jamani, kuna jambo linataka kufanyika, moja mbili tatu. Baadaye uchunguzi ulipofanywa, wakagundua kwamba ni kweli kulikuwa na njama zimepangwa kali. Basi maisha yake yakanusurika mfalme. Wale watu waliokuwa wanataka kumuua mfalme wakakamatwa, wakawekwa kizuizini. Kama walikufa sijui sana, lakini kwenye maisha ya zamani inawezekana walikufa, maana uhaini ni kesi mbaya. Kwa hiyo basi ikaisha, maisha yakaendelea. Siku moja mfalme alipokuwa amelala usingizi, akashangaa usingizi umepotea, usingizi umepotea, usingizi umepotea. Anajaribu kulala, usingizi unagoma, umepotea. Akaona sasa, ili kupoteza muda, aletewe basi vitabu awe anasoma soma, anajiliwaza, anapoteza muda. Nileteni vitabu hapo, akawa anasoma vitabu, kama ni novel anasoma, magazeti anasoma. Akasoma taarifa moja inasema Mordekai alifichua njama za kumuua mfalme. Hapo hapo akashtuka ghafla, akuendelea tena kusoma, akuendelea kusoma, akashtuka, akatulia, akaanza kujiuliza, huyu mtu alifanyiwa nini kwa tendo kubwa alilolifanya namna hii? Wema huwa hauozi, na wema unalipa na chenji inabaki. Ametulia, anajiuliza, sasa huyu mtu alifanyiwa nini? Amekosa usingizi, yaani anawaza kitu gani apewe mtu huyu. Akatafuta benchi la ushauri, wale washauri wazuri wanaweza wakamshauri mfalme, akaambia aitwe mtu. Hebu kuna mtu, atafutwe mtu yoyote mstahiki, mwenye heshima, anayeweza kuongea na mfalme. Kwa sababu mfalme yuko mtu mmoja hapo bewani anaitwa nani? Haman. Akasema huyo akili yake iko vizuri, mletee. Hamani akasogea. Hamani aliposogea, mfalme akamwambia, rafiki yangu, yamenikuta mambo mazito. Akamwambia, nieleze mwenzangu, vipi tena, kulikoni? Akamwambia, yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu afanyiziwe nini? Hilo tu, yaani ukinipa jibu hilo basi umemaliza kesi. Akasema, nisikilize mfalme, yule mfalme anayependa kumheshimu avikwe mavazi mazuri ya zambalawe, atafutwe farasi nzuri, yule ambaye mfalme anapenda kumpanda, huyo mtu apandishwe juu ya farasi, alafu watafutwe mtu mstahiki, sio mtu wa kawaida mdogo, atafutwe mtu mstahiki, maana yake mheshimiwa, kuanzia ngazi ya waziri. Atafutwe mtu wa namna hiyo, alafu huyo mtu wa namna hiyo apite mitaani awe anatangaza, haya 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 haya, mabibi na mabwana, tokeni nje, tokeni nje, njoo muone, Namtangaza Mordekai, lisipungue neno lolote kwa Mordekai. Yaani Bwana akawainua watu wale waliokuwa kinyume na wewe ndio watakutangaza. Yaani matendo mema yanalipa na chenji na baki. Hebu jaribu kuangalia, watu walishasahau kama kuna jambo zuri lilifanyika, lakini matendo yetu ni akiba kwa wakati mwafaka wa baadaye. Wewe tenda mema ni akiba kwa wakati ujao. Matendo yetu mema yanakuwa akiba kwa vizazi vyetu, sio manufaa yetu tu, manufaa mpaka kwa uzao wako. Yaani uzao wako utanufaika kwa sababu ya jina lako. Jina linatengenezwa na tabia, likishatengenezwa linakuwa alafu linabaki pale pale kukutetea, kukulinda. Yaani watu wanasema huyo ni mtoto wa fulani fulani, ni jina lilikwisha tengenezwa. Mungu anamwambia Ibrahim, toka katika nchi yako kwa ndugu zako na jamaa zako, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, jina lako nitaliinua. Yaani Mungu anashughulika na majina kuyainua. Wewe shughulika na tabia, alafu Mungu atashughulika na jina lako. Yaani utajulikana mpaka nje ya mipaka ya maeneo unayoishi. Ndugu zako wote hawatafanya kikao mpaka umefika. Wanafanya maana hatuwezi kuendelea, hajafika nani, sina nia, maana jina limeinuka kuliko majina yote. Haijalishi wewe ni mzaliwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, tabia yako italiinua jina lako zaidi ya ndugu zako wote. Biblia inasema Yusufu ndugu zake walikuja na kumsujudia kwa sababu ya jina, yani jina limeinuliwa sana. Pengine walikuwepo ndugu zake 11 wana majina ya kawaida, lakini jina la Yusufu limeinuliwa sana. Matendo yako ni akiba kwa wakati ujao. Nisikie, kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi aliposikia kuna vita kubwa, Israeli wanapigana na Wafilisti, Daudi akatoka ili kwenda kutazama vita. Alipofika vitani, baba yake alipokwenda vitani akaangalia, akashangaa, akarudi akaomba tena kwenda kupigana na Mfilisti. Sikiliza, Mfalme Sauli akamwambia, huyu Mfilisti unayetaka kupigana naye amekuwa mpiganaji wa vita tangia utoto wake. Kwa wewe huna sifa za kupigana naye, huwezi, maana amepigana vita tangu utoto. Daudi anasemaje? Daudi anasema hivi, hebu sikiliza ushuhuda. Tulia nikupe ushuhuda wa matendo makuu ambayo Bwana ameyafanya kwenye maisha yangu. Anasema siku moja mimi Daudi nilipokuwa ninachunga kondoo wa baba yangu, akaja simba anataka kumshika kondoo, nikamrukia simba, nikamkamata, nikamlarua. Ametunza kwenye akiba yake matendo makuu ya Mungu. Akasema siku nyingine tena tunaendelea, nikiwa nachunga, akaja dubu. Alipokuja dubu, nikamrukia, nikamkamata, nikamlarua. Sasa nisikilize Sauli, huyu Mfilisti kwanza ana sifa mbaya, Numurisia tarasawa, ana sifa mbaya huyu ana sifa mbaya. Kwanza watu wa Dodoma wanasema mkonongo Kwanza hajatahiriwa huyu, ni mkonongo, hajatahiriwa huyu, ana sifa mbaya. Atakuwa kama dubu, atakuwa kama simba, kwa sababu ninao ushuhuda wa matendo makuu aliyonitendea Bwana. Tunza shuhuda za matendo makuu ya Bwana. Ukifika wakati wa Miwili. Sasa kama ilikuwa unaendeleaje kukaa? Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, anatenda mambo yanayozidi akili zetu, yanayozidi fahamu zetu. Tunaye Mungu anayetenda mambo ya ajabu sana. Wewe usihangaike wala usipate shida sana. Unapoingia kwenye wakati wa njia panda, kumbuka nyuma, hivi wakati ule ninapata shida, Bwana alifanya nini? Mimi nakumbuka siku moja, ilikuwa mwaka 2000, mwaka 92, niko Misungwi nafanya semina, nikaugua tumbo la kuharisha damu. Asubuhi nikajigundua naharisha damu, nikaenda mbele za Mungu nikamwambia, sasa niko kwenye semina Mungu, tumbo likinishika tena nitakuwa naomba po, naomba po, alafu wananisubiria, naenda uani, alafu narudi. Mungu akanicheka sana, Mungu anacheka, akanicheka sana, akaniambia sasa wewe Nyabagaka, wewe una shida sana, kwani tatizo ni mimi au wewe? Nikamwambia ni wewe. Wewe unajua nina semina, alafu naacha tumbo linaniuma na harisha damu. Mungu akaniambia, nimekupa mamlaka ya kuangusha kila ngome inayojiinua kinyume na elimu yangu. Tangu siku hiyo 92 sijawahi kuugua tumbo la kuharisha damu, haijawahi kutokea. Kwa sababu kwanza linakujaje? Linasahau ushuhuda wa Misungwi. Si ikija na kumbuka Misungwi. Lenyewe nasema kweli bwana, kuna Misungwi. Linaondoka lenyewe. Ile nikikumbuka tu Misungwi linafanya nini? Linaishia, linaondoka. Ilikuwa mwaka 94 tena. Niko Bugando pale Miembeni. Nilikuwa nafanya semina kwa mchungaji Boaz marehemu Kasema. Jumatano imefika niende ibadani. Ghafla nikasikia baridi. Nasikia baridi, nasikia kama ile hali ya kutetemeka. Nikasema sasa leo nitamkomesha Mungu. Naenda nashika Biblia, nikiwa nasoma nitakuwa nasoma huku na kankana hivi. Watu wanashangaa mhubiri anakankana huku anasoma nini? Biblia. Kama Mungu leo utaaibika leo. Mimi nitakwenda alafu nasoma huku natetemeka. Kwa sababu sasa wewe unaachaje malaria nipate wakati unajua nina semina? Mungu akanicheka tena. Yaani Mungu ni wa ajabu, ana huruma sana, akanicheka tena. Akaniambia, sasa kwani tatizo ni mimi? Nikamwambia wewe si unajua nina semina. Wewe unajua kabisa nina semina, alafu umeachia nashangaa malaria. Akaniambia sasa mimi ndo nina tatizo au wewe? Akanikumbusha tena Misungwi. Ah, kumbe mimi ndo nina shida. Shida ni kuangusha tu ngome. Nikaahirisha kuugua malaria. 94. Wala sijawahi kuugua tena malaria. Ya kwa sababu ikija sina ikumbusha na iambia unakumbuka siku ile. Na yenyewe inasema yeye nimekumbuka. Inaenda yenyewe. Wala hakuna haja ya kusumbuana nayo. Naikumbusha matendo makuu ya nani? Ya Bwana. Nataka tuseme neno moja kwako. Funika macho niombe. Matendo yetu mema tunayoyafanya sasa ni akiba kwa maisha yetu ya baadaye, akiba kwa watoto na watoto wa watoto wetu. Kuna watu wengi wamepata manufaa si kwa sababu yao, kwa sababu ya wazazi wao waliopita. Kwa sababu ni mtoto fulani anapata ajira kwa haraka bila shida yoyote, anapata nafasi kwa sababu ya akiba iliyowekwa na matendo ya haki ya mzazi wake aliyopita. Kwa maisha yako unayoyaishi leo sio ya kwako mwenyewe. Unaishi maisha ya watoto wako, unaishi maisha ya wajukuu wako. Tafadhali sana, ziangalie njia zako, yaangalie mapito yako, yataathiri kizazi chako na kizazi cha pili na cha tatu mpaka cha nne. Kwa maisha yako wewe yana thamani kubwa, matendo yako yana thamani kubwa, tabia zako zina thamani kubwa. Rekebisha maisha yako, ujue ni kwa faida ya wengine pia, sio kwa faida yako mwenyewe. Lakini unapofika wakati mgumu, wakati wa majaribu mazito, zikumbuke shuhuda za matendo makuu ya Bwana. Tunza shuhuda za matendo makuu, zitumie wakati mwafaka. Unapofika njia panda, mkumbushe Bwana, na kama ni shetani mwambie Bwana alikuwa pamoja nami, Bwana alinitia nguvu, nilimuua simba, nikamuua dubu, na wewe utakuwa sawasawa na hao. Mwambie, yaani ukifika mahali popote, kama ni malaria mwambie.
Yesu Kristo alipopigwa msalabani, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kupigwa kwa Yesu ni akiba ya uzima wako. Kupigwa kwa Yesu ni akiba ya uponyaji wako. Kuonewa kwa Yesu ni akiba ya mateso yako. Wewe mkumbushe tu shetani, tayari Yesu alilipa deni yangu, tayari Yesu aliyachukua madhaifu yangu, tayari magonjwa yangu yalichukuliwa. Wewe ni mzima, una afya njema. Tatizo hauendi kwenye akiba ili uangalie kumbukumbu ya yale ambayo yalishafanywa kwa ajili yako. Inua mikono yako miwili niombe sasa. Wewe ni Mungu mkuu sana, zaidi yako hatuna Mungu mwingine. Umkumbushe mtu huyu yale matendo makuu ambayo aliyatenda kwenye maisha yake siku zilizopita. Umkumbushe vizuri ili ajue wazi ya kwamba hata hili nalo una uwezo wa kufanya. Mwenendo huu, mwambie Bwana akusaidie kuiacha tabia hiyo inayokung'ang'ania kama kupe. Mwambie Bwana akusaidie kuiacha. Kama ziko njia unataka kuzizalisha, unataka kutengeneza tabia njema, kuna tabia unaitamani iumbike ndani mwako, mwambie Bwana nisaidie, umba tabia njema, iumbe tabia mpya ndani yangu. Bwana nisaidie nikawa na maisha mapya, maisha yenye mabadiliko, njia zilizo sawa, maisha yenye utakatifu yatakayokuwa mfano kwa watoto na watoto watoto wangu. Bwana nisaidie kutembea katika njia zako sawa sawa, mapito yangu yanyooke, njia zangu zinyooke. Bwana nisaidie. Mwambie Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe kutembea katika njia zilizojaa hofu mbele za Mungu. Bwana akusaidie kuishi maisha mazuri kama mtumishi wa Bwana Enoko, ambaye Biblia inasema alitembea pamoja na Bwana akatwaliwa mzima mzima, akaenda mbinguni bila kuonja mauti, maana njia zake zilimpendeza Bwana. Mwambie Bwana akusaidie njia zako zimpendeze Bwana, kama mwenye haki wa Mungu Nuhu, ambaye yeye alichukuliwa na Bwana akahifadhiwa, dunia nzima ikaangamia, Nuhu akabaki peke yake ndani ya safina. Kwa nini? Alionekana mwenye haki mbele za Bwana. Bwana akufanye kuwa mwenye haki, uwe sawa sawa na Nuhu, uwe sawa sawa na Enoko. Bwana akufanye kuwa mwenye haki, uwe sawa sawa na Danieli katika nchi ya ukimbizi, katika nchi ya utumwa. Danieli alisimama pamoja na Bwana. Danieli hakulihalifu neno la Bwana. Danieli hakumkosea Bwana, hata kama hali ilikuwa ngumu namna gani. Bwana akusimamishe katikati ya nyakati ngumu. Bwana akusimamishe katikati ya nyakati ngumu. Bwana akutegemeze, uonekane mwenye haki katikati ya watu wote. Hata kama mtaa mzima umebadilika, umeharibika, wewe ubaki ni mwenye haki. Hata kama kanisa zima limeharibika, wewe ubaki ni mwenye haki. Usimame peke yako, usimwangalie mtu mwingine. Biblia inasema wakati Lutu anatoka Sodoma, malaika wa Bwana alisema, iponye nafsi yako, iponye nafsi yako, iponye nafsi yako. Sio nafsi ya mke wao, sio nafsi ya watoto, nafsi yako mwenyewe. Lutu akaambiwa iponye nafsi yako. Bwana akusaidie, nafsi yako iponye. Usiwaangalie wanaokuzunguka, nafsi yako iponye. Usiangalie hali ya hewa ilivyo, nafsi yako iponye.
Power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain.